Ondoka nalo. Sasa hivi pamefungwa maji, na shahidi wangu mjumbe Mama Chichi yupo hapa, ni shahidi. Hawa DAWASCO hawatufai. Kama yupo injinia, kama kungekuwa na ruksi injinia, basi uondoke naye, hatumtaki kabisa hapa. Pamoja na meneja wa DAWASCO Mapinga, huyu mheshimiwa alitukimbia mimi na mwenyekiti huyu. Tunamuuliza meneja yupo wapi, anatuambia sijui meneja alikuwa ndani, sijui alikuwa wapi. Kama mwezi miwili tu uliopita wametukimbia kwa ajili ya tatizo la maji la Kerege. Sasa hivi tumepishana hata samani, kila mtu analala chumba chake, mtu na mkewe. Inawezekana kwa ajili ya tatizo la maji? Samani mheshimiwa, usikilize hizo habari za tatizo la maji la Kerege.
Nimekuelewa.
Hawa jamaa hawa wanafiki wameleta maji saa 6 leo. Gari walisimamisha hapo, nikasema angalia DAWASCO leo maji yatatoka, yametoka.
Na wewe tunakuambia mheshimiwa, hawa wote unawaona hapa, kesi yao ambayo watakuwa kuambia wewe ni maji. Hizo kesi nyingine si barabara sijui nini, hakuna. Kesi ni maji. Na kwa sababu tunakushukuru, mimi nakuombea mpaka nafunga. Nafunga kwa ajili yako, nafunga kwa ajili ya Ngorogwe, nafunga kwa ajili ya rais. Amani katika utawala wenu mumalize kwa amani. Pasitokee maandamano, pasitokee mambo yote, lakini tusaidieni Kerege maji. Basi ni kweli hiyo kweli, unawaona wote hapa. Utaona akinyosha mkono anataka maji. Akinyosha mkono kule. Hivi mwezi wa 3, mwezi wa 4 kuna kuwa na shida maji. Tunategemea maji ya mvua. Mvua ikikata ngoma hamna maji. Tunaenda kuchota huko Mapinga kule. Kule kwa mzee wangu Mwinyi, mtani wangu Mzalamu, mimi Mzigua, Wazalamu watani zangu. Tunaenda kule kusomba maji na mwanamke na watoto tunaenda kusomba maji. Yote ni shida ya maji.